Nitakutakini radhi kidogo kuwa samahani mengine ambayo yamo katika ile ile harakati ya Waislamu kupigania uhuru wa Tanganyika, lakini nyingine kwa sababu mahali watu wanataka kusikia historia ya Abdu Sykes. Ajabu ya Rahmani, ajabu ya Rahmani, ajabu ya Rahmani. Yeye mwenyewe historia yake basi ingefutwa tu, watu wakanyamaza, wakawa wanasema kuwa Abdu Sykes hakuwa na chama cha siasa hapa. Chama cha siasa ni TANU, na TANU tunajua imeanzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa nilipokuja kuandika kitabu na historia hii, ikawavutia watu wengi sana, na kila ninapokwenda watu wanataka nizungumze yale yale ya Abdu Sykes, ambayo ingawa rafiki zake walikuwa wanamwambia katika uhai wake kuwa Abdu, hebu eleza ukweli watu wajue kichama cha TANU kimeundwa vipi, lakini yeye alikuwa anakataa mpaka ameingia kaburini. Sasa nataka kuanza kwa mtaala. Nimesikia hapa mmezungumza habari ya mtaala, nataka nikupeni kisa, samahani na kifua kidogo, kuwa mwaka 2007 Oxford University Press Nairobi, wachapaji vitabu, nyi walimu mnawajua Oxford, walileta mradi wa kuandika vitabu vya historia kwa shule za msingi, na nia ilikuwa kuwasomesha wanafunzi lugha ya Kiingereza, lakini zile textbook, vitabu vya kiada, viwe vimeandikwa historia za nchi hizi za Afrika Mashariki, ili wanafunzi wapate mara mbili. Kwanza ajifundishe lugha ya Kiingereza na pili asome historia ya nchi yake. Basi waandishi wa Afrika Mashariki, Kenya na Uganda, waliandika jumla yao title 15, hata moja Tanzania tulikuwa hatuna. Sasa kidogo hii ikawa imewanyong'onyesha Oxford. Wakanitafuta wakaniambia, Mohamed, tunaomba utuandikie kitabu cha watoto wadogo kuhusu historia ya uhuru wa Tanganyika. Nikamwambia mimi sijapata kuandika kitabu cha watoto wadogo. Wakasema sawa, lakini si jambo zito hivyo, sisi tutakufundisha namna ya kuandika. Kwa hiyo waliniletea vitabu, nikipunguza uongo labda vinaweza kufika kwa boksi zima hii, vitabu vidogo vidogo. Nikavisoma vile na nikapeleka mswada wangu Oxford na ukachapwa. Mimi niliandika kitabu kinaitwa The Torch on Kilimanjaro, na ni kisa mtoto mdogo anaeleza utoto wake alivyomuona Mwalimu Nyerere anahamasisha harakati za uhuru. Sasa msiseme labda napiga zumari yangu mwenyewe, lakini siku nilipokwenda ofisi ya Oxford Nairobi pale Waiyaki, wale wahariri nimekuta naingia tu chumbani pale kwenye ofisi, nasikia wanongonezana kuwa The author has come, the author. Yule mwandishi amekuja. Kumbe kitabu kile kilisisimua sana vile vitabu vingine ambavyo vilikuwa vimenitangulia. Wakaniambia, Mohamed, hichi kitabu tunakichapa sisi na tunataka vile vile utupe mswada mwingine ili tuwe na vitabu vyako viwili. Kwa hiyo mimi nikaamua kuandika sasa historia ya Zanzibar. Na wakaja hapa Dar es Salaam, Kempinski Kilimanjaro pale siku ya launching, na ukumbi ulijaa na maofisa wote wa Wizara ya Elimu walikuwa pale, na siku ile walizindua kitabu hiki pamoja na kamusi ya Kiswahili. Ilifana na wakanipandisha kwenye ulingo nikakizungumza kitabu na watu wa media ilikuwa pale. Na siku ya pili nahadithiwa, wanasema, Mohamed, tumekuona kwenye television unazungumza kuhusu kitabu chako. Kitabu hiki kikakataliwa na Wizara ya Elimu. Lakini Oxford wakataka kujua kwa nini, kwa sababu wao wanajisifu Oxford, wananiambia mimi, wanasema Mohamed, sisi hatuchapi kitabu mpaka tumekifikisha kwa wataalamu wetu, na kitabu chako kimepita vizuri kabisa, sema hiki kinafaa kusomesha watoto. Nimeona nikuletea habari ya mtaala ni kuwa wakati mwingine wa mtaala mnaosomesha au mlikuwa mkisomesha ni kuwa kuna watu wanataka wanafunzi wenu kipi wasome, kipi wasisome. Hii nitamalizia hapa, inatosha. Kama kuna maswali mtaniuliza katika maswali na majibu. Sasa tatizo ambalo nimeambiwa kama hapa kuna walimu historia, tatizo ambalo imekumba nchi nyingi za Afrika ni kule kuwa na historia rasmi ile ambayo inatakiwa isomeshwe. Sasa kama watu wanasomeshwa historia ambayo imekosewa, lugha ya siku hizi wanasema imechakachuliwa. Kuchakachua ni kama vile mchuzi ile unautia maji. Sasa tena hata kama ulikuwa umeweka viungo vimeenea, haviwezi kupambana na maji baridi, vitaloa. Sasa tatizo ndio hili, sisi tukawa tumesomeshwa historia ya Tanzania. Kule Zanzibar kukawa na historia ambayo ndiyo inafahamika na ndiyo inasomeshwa siku zote kama ilivyokuwa hapa bara Tanganyika. Mimi nikakutana na kijana mmoja anaitwa Dr. Harith Ghassany. Yeye Harith Ghassany kwa umri ni mdogo kwangu, kasoma American University Cairo, alafu akasoma Michigan Marekani, alafu akaenda Harvard. Tulipokutana akaniambia, Mohamed, mimi nataka kuandika kitabu cha historia ya mapinduzi Zanzibar, na sababu yangu ni kuwa nataka kujua nini hasa kilitokea. Aliponiambia vile, tumekaa tu nyumbani kwake Maskati, tunazungumza kawaida tu chai. Nikamwambia Harith, huo utafiti wako nitakuomba uje Tanga. Mimi nina rafiki yangu anaitwa Mohamed Omar Mkwawa, ni mtu mzima sasa hivi ni marehemu. Yeye siku moja katika mazungumzo ya kawaida tu tumekaa kwenye barza, akaniambia, Mohamed, mimi kama nitakwambia mambo nilofanya nchi hii Wewe huwezi kuamini, utashangaa. Kama kwa mzee Mkwawa umefanya nini? Akaniambia, mimi ndiye niliwavusha vijana wa Kimakonde kutoka mashamba ya Sakura Kipumbwi kuwapeleka Zanzibar. Kwanza 61 kusaidia kutia kura kwenye boksi sanduku la ASP, na nikarudi nao tena mwaka wa 64 kwenda kuipindua serikali ya Sheikh Mohamed Shamte. Nimekaa pale mimi, nguvu zimeshaanza kunisha kwa sababu nina uzoefu katika utafiti. Mwenyezi Mungu anakuletea taarifa katika mahali ambapo wewe wala utegemei. Namtizama mzee Mkwawa hali yake. Basi tukaendelea na mengine. Sasa haya nikamweleza Harith, nikamwambia Harith, uje Tanga bwana, nikujulishe kwa mzee wangu mzungumze. Harith alikuja Tanga mwaka 2003 na nikampeleka kuonana na mzee Mkwawa nyumbani kwake Makorola. Mwenyewe maskini anakaa banda la uani. Ndio niambia Mohamed, kweli mimi kazi yote ninayofanya ndio naishia hivi. Na mara ya mwisho tulipoonana alikuja mtafiti kutoka Marekani, kwa sababu baada ya kuandika kitabu hiki na aliyekuwa anatuongoza, mimi nilikuwa mtafiti msaidizi wa Dr. Harith Ghassany, alikuwa ni yeye mzee Mkwawa. Baada ya kutunga kitabu hiki, kwa sababu kuna watu wakasema si kweli, kazua maneno mengi. Wa Marekani, naweza kusema Marekani, huyo mama wa Kimarekani akaja anataka kupita mle mle ambako Dr. Harith Ghassany alipita ili apate ukweli. Ni kweli kulikuwa na kambi Kipumbwi iliyovusha mamluki kuingia Zanzibar kupindua serikali. Sasa alikuwa amehama Makorola, anakaa sehemu nyingine inaitwa Kange. Kange nadhani pale, lakini alikuwa anakaa kwenye banda la kuku. Sasa nimekaa nyumbani kwake, anasema Mohamed, hili ni banda la kuku. Ndugu zangu kwa kunihurumia wamenipa hili nijistiri, kwa hiyo ndo nimelitengeneza nakaa. Kweli mimi Mohamed, kwa yote yale niliyofanya, mimi mtu leo kuishia kwenye banda la kuku? Akasema mimi wakati wangu mzee Karume alinipa jina akiniita Tindo, na kazi ya Tindo ni kuvunja mawe magumu. Kila mahali penye ugumu basi mimi nilipelekwa, na ndio maana mimi nilichukua jeshi lile la Wamakonde nikaingia nao Zanzibar kupindua serikali. Zipo picha nimempiga akiwa kwenye banda lake ile maskini. Na alipofariki hakuna mtu yeyote alikuwa anajua historia yake, kuwa pale kwenye maziko labda itasomwa taazia na mchango wake katika mapinduzi ya Zanzibar utaelezwa. Tumalizie hapo. Sasa hizi ndio historia zetu.
John Iliffe, sijui kama mnamjua nyinyi walimu. John Iliffe ameandika sana katika historia ya Tanganyika, na kama si yeye historia ya Tanganyika ingepotea. Anasema historia nyingi ya uhuru wa Tanganyika ipo katika mikono ya watu, na mimi hili nilikuja nikalisadikisha nilipoanza kufanya utafiti wa kuandika kitabu cha Abdu Sykes. Mengi nimeyapata kwa watu, kama alivyosema Mwalimu Bohero kuwa yeye huwa Mohamed, mimi huwa nakwenda kwa wenyewe kwenda kuuliza, lakini wote maskini wamefariki, wote wote wote, kama vile walikuwa wananisubiri. Ilikuwa nakaa mwaka nasikia fulani amefariki, nakaa kama vile walinisubiri. Allah aliwaweka, wakishazungumza na mimi basi Allah achukue. Marehemu Shelunga alikuwa anamtania mzee Waikela, anamwambia mzee Waikela, wewe inaelekea kuna jambo Mohamed Said hujamwambia wewe. Kwa nini unasema hivyo? Anasema yeye wenzako wote wameondoka, sasa wewe Allah anakuwekea nini? Kuna jambo hujalisema, usiku ukimwambia basi ajue ndio safari ishawiva. Sasa hizi ndiyo historia yetu. Nadhani haya ninayosema kwa wengi nyie walimu labda ni mageni, kuwa kwenye vitabu havipo, hamna, hamna, hamna kabisa. Sasa tufanye nini? Na mimi leo kwa kuwa nazungumza na wasomi tena walimu, mwito wangu kwao ni kuwa wafanye juhudi ya kufanya utafiti na wawafundishe wanafunzi wao, hata kama ni wa shule za msingi, udadisi wa mambo. Ukidadisi utajua. Na hii historia labda unaweza kuuliza kwa nini historia ya Tanganyika ya uhuru imekuwa, sema imefutwa, ilifutwa. Sasa tumeandika upya, lakini ilikuwa haipo. Hivi nyinyi mmepata mahali popote kusikia jina la mtu anaitwa Ali Msham? Na mimi namjapata kusikia. Mmepata mahali popote kusikia jina la Tatu Binti Mzee? Na kwa nyinyi akina mama nitawataja akina mama ambao wanastahili kuwepo katika historia yetu, tena wa kuenziwa na kupewa medali. Mmepata kumsikia Bi Halima Selengia? Hamjapata kusikia. Bi Sharifa binti Mzee? Hamjapata kusikia. Bi Halima binti Khamis, tena huyo alikuwa mwalimu wa chuoni, umri kama wenu. Wanasema wale alikuwa nao wakati wa harakati, wanasema ile nafasi ya Bibi Titi Muhammad ilikuwa achukue Titi au achukue Bi Halima, kwa sababu vipaji vyao vyote vilikuwa vinashindana, lakini elekea Mwenyezi Mungu la qadar ndio alimwangukia Bi Titi. Kwa hiyo Bi Titi ndio akawa kiongozi namba 2.
Katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Atazungumza Bititi, akishuka Bititi atapanda Mwalimu Nyerere kuzungumza mpaka uhuru umepatikana. Mmemsikia Mama Binti Mwalimu? Hamjapata kusikia. Amina Kinabo? Hamjapata kusikia. Dharura binti Abdurrahmani? Hamjapata kusikia. Nyange binti Chande? Hamjapata kusikia. Na wako wengi, hawa ndio wachache ambao mimi nimeweza kupata historia zao. Wako wengi, wako wengi, wako wengi nchi nzima. Sasa utajiuliza, mbona hizi harakati za uhuru Waislamu tu, Waislamu tu, imekuwaje? Naam, Waislamu, kwa sababu wakoloni walipofika baada ya ile Berlin Conference, wamishonari ndio walitangulia, na wamishonari wamekuja huku ndani ya akili yao wakiwa na fikra kuwa wanakuja kwa watu ambao hawajastaarabika, wanakuja hapa kutustaarabisha na kutuletea neno la Mungu. Lakini haikuwa hivyo, ni kinyume chake. Sasa, na hili ndo jambo ambalo kidogo linastaajabisha kuwa wamishonari wamekuja, wamepokelewa Zanzibar na sultani, na waliwapa mpaka ulinzi kuwa mtakaa mtafanya shughuli zenu bila kubugudhwa na mtu. Wale waliokuwa wanakuja bara huku, Johan Krapf amekwenda kwa Vuga kwa Chief Kimweri na barua mkononi, na akapewa watu wa kumsindikiza. Barua inaandikwa na Sultan Barghash, anamwambia Kimweri, huyu Krapf ni mtu wa Mungu, msaidie. Ukienda kwenye nyaraka za kanisa, hawa White Fathers hawa, yule mwasisi wake jina lake anaitwa Lavigerie, sijui kama nalipatia vizuri kulitaja. Anasema wamekuja Afrika kuondoa kiza na kuleta mwanga. Lakini Krapf anafika kwa Chief Kimweri Vuga, anamkuta Kimweri yeye anajua kuandika, anajua kusoma na anajua hesabu. Zile unaita nyi walimu mnazijua 3R zile, reading, writing and arithmetic. Na kuna paper pale idara ya elimu chuo kikuu cha Dar es Salaam ameandika Abel Shumi, mkipata nafasi mpite pale mwitafute. Anaeleza, anasema watu wa mwanzo kujua kusoma na kuandika ni Waislamu ukanda wa Pwani. Sasa ile ikatia hasad katika nafsi zao kuwa sisi tulidhani tunakuja kwa watu ambao hawajastaarabika, tunakuta watu wamestaarabika, hawakai juu ya miti kama walivyokuwa wanadhania, Wanazijua mpaka kanuni za afya. Na ukiwa Muislamu usafi unaujua vizuri sana, wala si jambo ambalo linakuja tu wenyewe. Vipi utaswali bila kuwa usafi? Usafi wa nguo mpaka usafi wa maungo. Wakawa hawawezi wao kukaa Usambaa au kukaa Zanzibar au hata Dar es Salaam hapa, uwaeleze watu habari ya Mungu watatu, maswali yatakayokupa yatakushinda. Sasa walivyoingia sasa, wameanza wamishonari ndio wamekuja, wakuja wenyewe wakoloni sasa, wao wameingia nchini kwetu na bunduki, kwa sababu yale mambo yao waliokuja nayo walipata upinzani. Nataka nikupeni mfano mmoja tu mwaone hawa watu jinsi walivyokuwa wamekosa ustaarabu. Naona kitabu hiki Fits and Rout. Hichi kitabu mimi amenipa rafiki yangu Jonathan Glassman, ndio alikiandika kitabu hiki. Jonathan Glassman ni katika mabingwa wa historia ya Tanzania, na yeye nilipoandika kitabu cha Abdu Sykes kilipotoka alikifanyia pitio, na mtu mwingine alikifanyia pitio, nimemtaja hapa, ni John Iliffe, na mwingine ni James Brennan. Huyu James Brennan yeye ana sehemu ya peke yake kwangu mimi, ni rafiki yangu, rafiki ndugu. Si kawaida kuona mtu anafanya urafiki na mzungu mpaka Waswahili tuna neno sema mnashibana, lakini Brennan yeye alikuja wakati mimi nafanya kazi Tanga, kaja Tanga kijana mdogo tu, tena mwenyewe ana backpack, kavaa kaptula na t-shirt. Nimekuja kumkuta Amerika, alifanya ile PhD, kapata mwalimu anasomesha professor naye sasa. Nimemkuta sasa mtu mzima, nimemkuta University of Iowa, nilialikwa kwenye mkutano pale. Na hawa baada ya kuandika kitabu wakakifanyia pitio, na kiliwashtua wao vile vile kitabu, kwa sababu yale ambayo yalikuwa kwenye akili yao sio waliyokuta katika uhalisia. Nadhani si nitakosea, watu wengi na waandishi wengi wanadhani uhuru wa Tanganyika umeletwa kwa sababu Nyerere alikuwa na akili sana. Si mdogoshi, lakini nitaeleza baadhi ya mambo mpate picha ilikuwaje. Watu wengi sana wanadhani kuwa uhuru ulipatikana kwa sababu basi Nyerere alikuwa na akili sana. Lakini nitakwambia kitu kimoja, ni kuwa ukitaka kuanza harakati za historia ya watu kusimama na kudai haki zao, inabidi uende nyuma sana. Naamini nyinyi wote mnamjua huyu Hassan Omar Makunganya. Makunganya mnamfahamu? Mnamfahamu? Mnajua jina lake kama ni Hassan Omar au mnamjua Makunganya tu? Alipambana na Wajerumani kwa silaha, walipomkamata wakamua. Lakini Makunganya ameacha nyaraka nyingi sana, akiandika mwenyewe kwa mkono wake. Hizi nyaraka ukenda Berlin, Zentrum Modern Orient, hii ni taasisi kubwa sana ya utafiti, katika moja ya taasisi kubwa duniani. Mimi nilialikwa pale na kijana mmoja anaitwa Kai Kresse, yeye ndio mkurugenzi pale. Alinialika kwa mwezi mmoja nifanye utafiti, lakini lazima nifanye muhadhara mmoja wa wazi, na nilikwenda na pepa niliyoandika ni Tanzania, a Nation Without Heroes. Tanzania taifa ambalo halina mashujaa wake. Shujaa huyu mmoja. Nani anamjua shujaa wetu wa uhuru? Mnamjua shujaa wetu wa uhuru? Hamumjui shujaa wetu wa uhuru? Ha? Ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini mtu mmoja hawezi kuleta uhuru peke yake, haiwezekani. Sasa ukitaka kujua harakati zilianza vipi, lazima upite uje nyuma, umtizame mtu kama Abushiri bin Salim Al-Harith. Alianza kupambana na Wajerumani akiwa Zanzibar, akaja Dar es Salaam, akaenda Bagamoyo, akaenda Pangani. Na Wajerumani walikuwa, sijui kama ni neno nikilitumia nitakuwa nimefanya vibaya, lakini hakuna jina lingine ambalo zungumzia isipokuwa walikuwa watu washenzi. Kwenye kitabu hiki ndo kwa mara yangu ya kwanza mimi ninasoma. Jonathan Glassman anaandika huko, anasema, na alipoandika kitabu, alipokuwa anafanya utafiti huu, alikaa Tanga pale. Anasema siku ya Idi Pangani kuna mtu mmoja anaitwa Zelewski, Mjerumani huyo, akiwa amevaa viatu na huku ameongozana na mbwa wake, na watu wako msikitini wanasikiliza khutba ya Idi. Aliingiza mbwa. Ni binadamu gani anaweza kuwastahimilia watu kama hawa? Ikabidi hawa watu lazima waondoke kwenye nchi yetu. Na huyu alikuwa si tu alikuwa na dharau, alikuwa anayetukana mpaka dini ya Kiislamu. Sasa hii ndiyo uhusiano wa Waislamu na wakoloni wa Kijerumani. Maana utaona waliosimama kupambana na Wajerumani kwa silaha Ni Waislamu. Sasa kufupisha maneno.